Idadi kubwa ya Wamasai ambao ni wakazi wa wilaya Ngorongoro mkoani Arusha wameandamana kwa amani hii leo ndani ya eneo la Ngorongoro na kufunga barabara ndani ya hifadhi hiyo kushinikiza kusikilizwa kwa kero zao mbalimbali ambazo walishaziwasilisha hata mbele ya makamu wa rais, lakini wameeleza kwamba hazijafanywa kazi hadi hii leo. Mmoja wa walioandamana amesikika akisema kwamba tangu alfajiri saa 12 tumeingia kwenye barabara hii ya utalii ya magari yanayoingia Ngorongoro kwenda Serengeti. Tumeingia ikiwa ni maandamano yetu ya amani. Ni wananchi peke yao wameingia barabarani. Hatuna uongozi kwa sababu hatuwaamini tena viongozi wetu, kwa sababu mara nyingi wamedanganywa na mara nyingi serikali haisikilizi hata uongozi tulionao. Nukuu nyingine inasema kwamba hatumuhitaji mtu mwingine yeyote zaidi ya Rais Samia, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wananchi wa Ngorongoro kupeleka malalamiko yao kwa viongozi wa ngazi za juu kabisa wa kitaifa. Tulishawahi kupeleka mabango kwa makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango akiwa Loliondo, na mbunge akapata nafasi ya kuongea, lakini hakujibiwa na wala malalamiko yetu hayakujibiwa. Viongozi wamefanya jitihada mbalimbali za kutafuta mazungumzo na serikali ikashindikana. Tuko hapa toka alfajiri, tuko barabarani na hatuondoki mpaka itakapoeleweka. Tumeamua kama wananchi leo tuingie barabarani tukadai haki yetu, kwa sababu hakuna mtu anayeenda Msomera, na ni ushahidi kwamba ulimwengu wameona kwamba wananchi bado wapo ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kama rais amedanganywa, sasa afahamu ya kwamba bado tupo na hakuna mtu aliyeondoka. Wananchi wote mnaowaona hapa sio maigizo. Nikiendelea kumnukuu anasema kwamba ukiangalia sasa hivi shule tulizonazo kama tarafa ya Ngorongoro hazifanyiwi ujenzi wala ukarabati, vyoo ukiangalia vimejaa. Kwa hiyo hatuna uhakika kesho kipindupindu kikilipuka tutabakiwa na nani na wale watoto wa Mtanzania. Pia ukiangalia tunadaiwa ushuru kibabe, tena kwa kutumia jeshi. Sisi tukaamua tuje barabarani na hatutaondoka hapa, na atakayetujibu hapa peke yake ni Rais Samia. Tunatakiwa kumwambia kama rais atoe tamko, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji tamko, wanahitaji kusikia kwamba wao wana amani kwa sababu wako ndani ya nchi yao. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro nikinukuu inasema kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa shughuli za utalii katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro zinaendelea vizuri, pamoja na uwepo wa baadhi ya wananchi wanaoishi katika hifadhi hiyo kuandamana leo tarehe 18 ya mwezi wa 8 2024. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba watalii kutoka ndani ya nje ya nchi wanaendelea na safari zao za kushuhudia vivutio vya utalii ndani ya hifadhi, na serikali inaendelea kuwahakikishia usalama wao. Maandamano yaliyoripotiwa kupitia baadhi ya mitandao ya kijamii yakidhihirisha dunia na jumuiya za kimataifa, vyombo vya habari na asasi za kimataifa kwamba ndani ya hifadhi hiyo hakuna ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji wa wananchi. Mamlaka inawahakikishia watalii wote waliojipanga na safari za kuja Ngorongoro kuwa serikali inaendelea kusimamia usalama wao wakati wote watakapokuwa ndani ya hifadhi hiyo. Imetolewa na Damas Hamisi Ndamaya, kaimu meneja wa kitengo cha uhusiano kwa umma.
Jina langu naitwa Lukiano, sisi ni waongoza watalii. Tumekuja hapa ndani ya masaa mawili sasa. Kikubwa ni kwamba Wamasai wamegoma sisi kupitisha wageni kupeleka Serengeti. Na sasa hivi hapa tunaenda umbali mrefu kweli, na tumeshakaa hapa zaidi ya masaa mawili. Kikubwa wanachodai ni kwamba bado hatujajua, maana bado tuko huku chini, lakini wageni sasa hivi wamepata hasara kwa sababu tutachelewa kufika, muda utachelewa sana kufika, alafu pia muda utaenda sana, alafu pia wageni wanalalamika kwamba muda unazidi tu kwenda, na tunakoendesha kutokea hapa mpaka Serengeti ni muda wa masaa matatu manne. Kwa hiyo leo hapa tuna uhakika wa kufika kule usiku. Sasa tulikuwa tunaomba kama uongozi uangalie hili swala, serikali waturuhusu tupite, alafu watakuja kuongea na Wamasai kwa sababu huyu mgeni amelipa hela nyingi tu za kuja kuangalia vivutio hapa. Hebu angalia magari huko nyuma yangu yalivyokuwa mengi. Hebu angalia nyuma huko magari yalivyokuwa mengi. Jaribu kucheki. Tuko watu zaidi ya 100 sasa wameshafika. Lakini mpaka sasa hivi hakuna msaada wowote, tumeshakaa hapa ndani ya masaa mawili.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.